Tulisema kwamba baada ya wokovu kuupokea kwenye maisha, mambo matatu ya msingi kuyaishi mbele za Mungu ni yafuatayo. Tukasema ni vizuri kuukulia wokovu. Tukajaribu kuangalia mifano mbalimbali ambayo ni muhimu kuendelea kukua na kutengeneza mazingira mazuri. Lakini jambo la pili ni muda wako, muda wa maombi, kwamba maisha ya wokovu yanahitaji maombi. Na tuliona mifano mingi katika Biblia ya maombi. Na moja ya eneo lililo na shuhuda ni maombi. Bwana asifiwe. Yaani moja ya eneo ambalo lina shuhuda ni nini? Ni maombi. Maombi ni eneo ambalo lina shuhuda nyingi sana na linawafanya watu kwenda. Na ndio maana kuna watu wengi sana waliojificha, na sio tu kujificha. Moja ya eneo ambalo shetani ameliteka na kulitumia vibaya ni maombi. Waombaji wengi hawaombi kwa neno la Mungu, wamezamishwa tu kwenye mazingira fulani ambayo sio. Kwa nini? Maana shetani anajua uzuri na matokeo makubwa katika maombi. Kuna mambo mengi watu wanayaitikia kwa haraka sana tu, na wanayafanya kwa muda mrefu, lakini sio maombi. Hapa kwetu tumewahi kuwa na timu kubwa ya maombi. Hebu waulize waliishia wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mambo mengine wanaendelea mpaka leo wanafanya, isipokuwa tu kwenye maombi kila mtu ana udhuru. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi ambacho unaweza ukakiona kwamba shetani anajua hakuna mahusiano yasiyokuwa na mazungumzo, na hakuna shughuli za kufanya watu wawili au watatu zisizokuwa na mawasiliano. Ni lazima, na mahusiano hudumishwa kwa kuzungumza. Kwa hiyo shetani anajua eneo hili kwamba limekaaje. Kwa hiyo ni muhimu wewe binafsi kuelewa kwamba eneo hili limekaaje. Lina vitu vingi sana linavyoingiliwa na lina upana wingi. Ni moja ya jambo ambalo tuna uwezo wa kuliangalia kwa upana na muda mrefu na usilimalize mapema, kwa sababu lina vitu vingi sana katika maombi. Na kwenye Biblia tunawaona watu wengi waliofanya vizuri walikuwa waombaji, walikuwa wana muda wa kumuomba Mungu. Wengi kwenye Biblia kwa nafasi zao walizokuwa nao. Wapo akina Simeoni, alikuwa ni mcha Mungu na mtu aliyekuwa akiomba hekaluni. Mungu akamwambia usife, usubiri mpaka umuone Mwokozi. Na ni kweli aliishi maisha ya uzee, lakini akiwa na uwezo wa kwenda hekaluni kuomba na kurudi. Alikuwa ni mcha Mungu mpaka siku ile ambayo Yesu alipelekwa. Yesu alipelekwa. Hebu nisomee Luka sura ya 2 mstari wa 25. Mpaka siku ile Yesu anapelekwa kwake, baada ya kuwa amemshika anamwambia Mungu, sasa unaweza kumruhusu mtumishi wako apumzike. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni.
Ndio.
Naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli.
Mcha Mungu, Ndio.
Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Ndio, ndio.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
Roho Mtakatifu alimuonya Hawezi kufa bila kumuona nani? Masihi. Unaelewa? Alikuwa muombaji huyo mzee. Sio mpiga kelele, alikuwa muombaji. Na alipewa neema hiyo. Alipokwisha kumuona, hebu endelea kidogo kule, kuna watu wengine hawawezi kuamini. Wengine huwa wanasikia Biblia wakati inasomwa.
27. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Ndio.
Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako
Ndio. Ndio. Yeye akasemaje? Sasa Bwana, umruhusu sasa mtumishi wako
kwa amani kama ulivyosema.
kwa amani kama ulivyosema. Anazungumza Mulayaseva.
Yes.
Bwana asifiwe. Anazungumza, anamwambia Mungu, anazungumza. Sasa waweza kumruhusu mtumishi wako apumzike. Kwa nini? Kwa amani. Na nini tena kingine hapo?
Kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
ulioweka tayari machoni pa watu wote.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ni eneo zuri sana na linahitaji kuwa nalo makini katika maisha. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye familia hatufaulu ni maombi yanayoonyesha kuzungumza na nani? Na Mungu. Mara nyingi waombaji wazuri ni wale walio na matatizo ya muda mrefu kwenye maisha yao. Hao ndio ambao mara nyingi sasa wanaomba kwa sababu wana matatizo ya muda mrefu yanawapeleka. Huwa naona hata kwenye fellowship hapa saa 10 wengi wanaokuja ni wale walio na matatizo, na wanapoonekana wenye matatizo wengi unakuta fellowship imejaa. Wakimaliza matatizo yao wanaondoka na baki madosha hapo sijui na nani. Kwa nini? Wana matatizo. Yakishaisha matatizo hawaji kuomba wala hawafanyi chochote. Lakini wakati wana matatizo watafunga, watafanya nini? Wana vitu vingi sana wanaeleza, wanashuhuda. Ninapoomba wanafunga siku 3, nafunga siku 4, nafunga siku 7, nafanya nini? Ana matatizo. Kuna vitu vinavyomtesa, vinavyomsumbua, ndivyo vinavyompa kuwa na mfungo wa siku 7 wala siku ngapi. Asikudanganye. Ni wachache wanaoitengeneza hii kama nafasi ya kuwa na mahusiano na mazungumzo mazuri pamoja na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo mtumishi wa Mungu kwamba maombi ni ya muhimu sana sana, usiyapuuze. Na ya maombi usikomee tu kuyawekea ratiba. Mimi huwa nawashauri mara nyingi, tengeneza tu utaratibu wa kuomba muda wote. Unapokuwa na kitu unafanya, fanya. Unapoweka full stop unamwambia neno Mungu. Unajua Mungu wetu anafurahishwa sana hata kule kumwambia tu Mungu nakupenda. Tunanielewa eh? Inatosha. Sio, mimi naelewa vizuri? Yes. Hivi kuna mtu hapendi sifa hapo? Eh? Unajisikiaje mtu anayeongea na unamsikia kabisa anaongea kutoka moyoni mwalimu? Anakuambia mimi kwa kweli mwalimu wepi nakufurahia sana. Yaani kati ya watu ambao nawapenda kanisani hapa ni wewe. Unajisikiaje? Si unanielewa? Unajisikia vizuri. Na kadiri anavyoendelea kuzungumza na wewe na kukuonyesha, ndivyo unavyozidi kuwa karibu na wewe na kumwamini, si ndio? Ndivyo Mungu anavyohitaji. Mungu hahitaji vitu vingi kiasi hicho kama tunavyopenda. Inatosha. Na ndio maana mara nyingi wakati mwingine watu wanatoa nafasi ya neno la Mungu fupi, halafu wanaweka muda wa maombi mrefu. Na hiyo ni kanuni, lakini mimi naweza kukushauri nikakwambia hivi, weka muda mrefu wa neno la Mungu na weka muda mfupi wa nini? Wa maombi. Full stop. Kwa nini? Ongeza muda wa kumsikiliza Mungu, punguza muda wa kueleza matatizo yako kwa Mungu. Full stop. Sasa sisi tunaishi kwamba kuomba muda mrefu, wewe ndo wa kiroho, wewe ndo una Mungu, wewe ndo si unafanya nini? Hapana. Unapaswa uwe na muda wa kutosha kumsikiliza Mungu kwanza. Kwa nini? Kwenye Biblia kuna ahadi Kwenye Biblia kuna majibu, kwenye Biblia kuna akili, kwenye Biblia kuna elimu, kwenye Biblia kuna ufahamu. Ili tuombe ipasavyo, tunapaswa kulielewa neno. Neno ndilo lina uwezo wa kutupa muda wa kumuomba Mungu. Ni lazima tumjue, lazima tumtambue, lazima tumwelewe, na ndipo tujieleze. Kama mtu humuelewi vizuri, sio rahisi kwenda kumkopa hela. Na mara nyingi tunawapenda watu kuwakopa hela wale ambao hawana lugha mbaya ya kudai. Ukimfanya hanaga shida sana yule mtu, yani mpaka utapeleka hela yako wewe mwenyewe. Ehe, ndio unaona watu wanafanya nini? Wanakuja. Ila kama unakopeshaga halafu kwenye kudai unawatoa mkuku, wanaanza kukuogopa. Maana akitaka kuja kukopa anafikiria ulivyokuwa unamdai jirani yake. Anaogopa, anakaa na shida yake. Weka mazingira mazuri ya kumuomba nani? Mungu. Weka mazingira mazuri ya kumuomba muda wote. Mwambie Mungu unapotembea, mwambie Mungu kwenye kuimba, kuomba. Kuna zaburi hapa zimeimbwa kama mashairi, lakini ni maombi ya mtu. E Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Umeelewa eh? Anaimba, anaomba. Umeelewa vizuri hapo? Anaimba, anaomba. Usikawie Bwana kunitazama. Anaimba. Wewe maombi bwana mazuri. Bwana asifiwe. Nitaka nikushawishi lakini na wewe ulishajiwekea msimamo, ndio shida. Mara nyingi tunakariri sala ya kula na kulala, wengi tunakariri tu Baba yetu aliye mbinguni. Basi kwenye kulala tu mpaka tunaangusha tu. Matosha anasema kwenye kulala watu tuombaki tunaangusha tu kwenye mazingira. Bwana asifiwe. Naomba tu nimalize pointi hii, ni ndefu, ina vitu vingi sana, lakini sipendi niendelee navyo vyote. Niishie tu hapo, ila tu nikutamanishe kwamba maisha ya wokovu yanahitaji maombi, bila kujali uwezo ulionao, ufahamu wako, elimu yako, umri wako, mazingira yako. Maombi. Umeelewa eh? Maombi yanadhihirisha mamlaka ya Mungu. Maombi yanakutambulisha wewe ni nani. Eneo lolote ukiingia, unamwambia Mungu, naomba unipe eneo hili nilimiliki niishi. Umeelewa vizuri hapo? Yes. Na mara nyingi maeneo yoyote yenye mguso na msukumo wa maombi huwa hapakosi sadaka. Ulayasema. Hata wakati niliposafiri kwenda kuhiji, kila eneo ambalo lina mazingira ya kumfanya mtu aseme neno kwa maombi, kuna eneo la sadaka. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia kwenye Biblia, waombaji wote mwishoni mwa maombi walimalizia na sadaka. Mwishoni walimalizia na nini? Na sadaka. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hiyo anyway, ngoja tuende kipengele cha tatu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu au msingi wa tatu kwenye maisha ya wokovu ni lazima uwaambie wengine juu ya wokovu wako, juu ya kuokoka kwako. Lazima uambie watu wengine kuwa umeokoka, umeokolewa, unaishi kwenye wokovu. Maana yake ni kwamba wokovu wetu sisi sio wasili.
Yaani mfano mzuri kabisa ambao naweza nikautolea hapa ni mfano wa wachimbaji. Wayasema wategaji wao wana mtindo, akiingia kwenye eneo ambalo lina samaki nyingi, huwa hawawezi kuwaambia watu wengine kwamba huku kuna samaki nyingi. Anawaambia tu kwamba ise hali yako sio nzuri sana, yani mara nyingi labda tunapata ya mboga tu, ili msije mkazimalizapo. Wategaji huwa wana huo mtindo. Yaani ukukwambia kabisa njoo huku jamaa huku, no, wao hawawezi kukwambia. Labda ubahatike umkute ndo anatoka ziwani, na penyewe ukimuuliza atakwambia ni leo tu. Kwa nini? Hataki muwe wengi pale, abaki peke yake. Ila wachimba dhahabu wakishakutana nazo hivi, cha kwanza ni mwano kuambia, wanawapigia simu mpaka watu walioko Chunya, walioko sijui wapi, wanawapigia watu simu mpaka Zambia, Kongo, wanawapigia simu, wanawaambia ndugu vipi, acha Katome imeshamka, yani huwezi kuamini, yani watu wanapiga hela, huwezi kuamini, wanapiga hela, yani huwezi kuamini, kufuru huko. Watu unaona wanaanza kukimbia, wanakimbia watu wanaenda, kimbia watu wanaenda. Wakati mwingine unafika tunaambia kwamba zimekata. Umetumia nauli yako umeenda. Unapofika tu unasema zimekata, kumbe wana kawe, kumbe kama katika juu bana. Kalikuwa kadogo, watu wamefukuzia. Na ndio maana unakuta duara iliyo hela iko hapa. Ikisha hela tu watu wanaizunguka hiyo duara yote kuchimba kule pembeni. Na wanapochimba wanachimba kuielekea hiyo. Kwa hiyo unakuta juu kuna duara tofauti tofauti, lakini kule chini tunakutana. Alafu kila mtu anakuwa na njia yake mahali pa kuelekea. Ama na duara yangu ya wapi? Duara ni ile ile tu. Kule chini huko wanakutana, wanakimbilia jiwe hilo hilo. Wao watu na wafurahia. Wao wakishaona tu wanapiga kelele kuambia watu jamani limeiva huko. Na ndicho ambacho pia kinatuhitaji sisi katika maisha ya wokovu, kwamba maisha tunapaswa kuishi maisha ya ushuhuda, kuambia wengine kuhusu Yesu na wokovu tulionao, ili watu wengine wamwamini huo wokovu na upatikanao katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes. Nisomee Isaya 57 mstari wa 19. Isaya 57 mstari wa 19, kama upo usome.
Neno la Mungu linasema, mimi nayaumba matunda ya midomo,
Linasemaje? Ndio.
amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Ndio.
Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Rudia huo wa 19.
Mimi nayaumba matunda ya midomo,
Yeye anayaumba matunda ya midomo, anatutengenezea matunda, vitu vizuri. Aha.
amani, amani kwake yeye aliye mbali
Na anatengeneza amani, amani kwa wote ambao hawana mahusiano na yeye, yeye anayatengeneza,
na kwake yeye aliye karibu,
na kwa mtu yeyote aliye karibu.
asema Bwana, nami nitamponya.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sababu ya kuambia watu ni ya muhimu bila kujali umbali wao, wale tulionao karibu na wale walio mbali. Na ndio maana kuna muda tunasafiri kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwenda kuambia watu habari ya nini? Ya wokovu. Kuambia habari ya wokovu. Nisomee Mithali 18:21. Kuambia watu habari za wokovu.
Neno la Mungu linasema Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Inasemaje? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Aha.
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Na wale wanaoupenda watakula matunda yake.
Amen.
Watakatifu, sisi ni wajibu, wokovu wetu unapaswa usafiri kwa kutumia vinywa vyetu, ushuhuda wetu. Unaelewana eh? Hauwezi kusema umeokoka wakati wokovu ule huwezi kumwambia mtu mwingine. Mwalimu wangu chuoni wakati tunasoma alitoa mfano mmoja kwamba alienda maeneo ya Shinyanga kuhubiri. Wameenda sasa, wanatembea familia kwa familia, nyumba kwa nyumba, wanahubiri, wanahubiri, wanahubiri. Sasa akafanikiwa kwenda kwenye familia moja. Alipofika baba wa yule familia akaita familia yake yote, ilikuwa kubwa, yote ikamsogelea mahali pale. Alipofika pale akahubiri, akahubiri. Alipomaliza kuhubiri, yule baba akamwambia kwa lugha ya Kisukuma kwamba chu bebe mchungaji omayo wisoyo utuko kukoyaga kujubawira bantu aloko humura tole mpera witura bakoko banako utire toni kaya yako. Yaani anamshangaa, anamwambia kwamba sasa jamani, yani maneno mazuri haya unaenda unahangaika kwenda unawaambia watu. Kwa nini usitulie tu nyumbani kwako na familia yako, wakaja wakashtukia tu wanakuona unaenda mbinguni? Bwana asifiwe. Wokovu hautuhitaji kutulia. Wokovu unatuhitaji kuambia. Yaani kama kuna eneo ambalo linatulazimika kuwa wambea ni wokovu. Yaani usiruhusu kuishi na mtu kuanzia dakika moja mpaka lisaa bila kujua kwamba ameokoka au hajafanya nini, hajaokoka. Yaani ni lazima, hata kama amekupakia kwenye bajaji. Yaani asikusafirishe kukutoa Nyankumbu soko la asubuhi mpaka akaenda kukufikisha Mwatro bila kujua ni Mkristo au sio. Bwana asifiwe. Haleluya. Huu wokovu unahitaji kuwepo. Nitakipokea kikombe na kuitangaza, si ndio? Wokovu wa nani? Wa Bwana. Si kama unanielewa vizuri hapo? Kuna hivyo vitu vinahitajika kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatupa neema na muda wa kufanya kuwaeleza watu wokovu. Kuambia watu habari za nini? Za wokovu. Kwa nini? Nilikueleza mwanzoni kule kwamba tunapoingia kwenye wokovu tunafanywa kuwa kiumbe kipya. Kwa mambo mapya yanahitaji yajulikane kwa watu wengine. Mwambie tu majirani zako, zungumza na yeye, usiache, mwambie tu. Mwambie habari ya nini? Ya wokovu. Waambieni watu wajipe moyo. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Watu wanaimba nyimbo za shuhuda hizo. Kuna nyimbo na za Kisukuma zina shuhuda baada yake kwenye maisha yake. Nakalolela manumba mingo mwigoro Yesu akabeja lonja lonja kukotsangereji. Huu ni wito unautoa kwa mtu afanye maandalizi. Kwa nini? Mbingu zimeandaliwa kwa ajili yake. Twende, twende kwa Yesu, mimi nawe, atuonyesha njia yake, imo chuoni na mwenyewe asema njoo Na furaha, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kuka wana hao wana na wa wewe sikia, sikiza sana asemapo tena huruma zake zikuitapo. O mzee kijana, una furaha na furaha tutaiona tena mioyo ikitakata sana o kwake kwake Mwokozi kuonana ona milele kuka. Ni nyimbo anaziimba, lakini zina nyimbo ndani yake, zina wito. Si kwake tu binafsi, anatamani kuona watu wengine, wazee na vijana, wafanya nini? Waje waambie watu habari za wokovu wako ulionao. Hatuna muda wa kuwaeleza watu wokovu tulionao. Kwanza tuna mashaka na wokovu tulionao. Pili, hatuishi kama wokovu unavyohitajika kuwa. Tatu, hata hatuelewi kama kweli huu ni wokovu tulionao. Tunaona ni kama aina fulani ya maisha watu wanayaishi, na tunahisi wakati mwingine ni vitu vya binafsi, na tunahisi ni kama ni vitu ambavyo sio vya lazima sana kuambia watu. Hatuko wazi kusimulia mambo ya ovyo, mambo mabaya, mambo yasiyostahili, mambo yasiyokuwa na faida, kuwaeleza watu habari hizo ambazo hazitawasaidia, ambazo hazita manufaa yao, na hatuna muda wa kuwaeleza habari za wokovu. Mtu anasimulia vitu ambavyo havistahili kuwepo. Anasimulia. Anasimulia. Yaani mtu anaweza akashinda mchana na usiku anaongelea mambo ya zinaa, anaongelea mambo ya ulevi, anaongelea mambo ya uchawi, anaongelea mambo ya uganga, anaongelea vitu vya kipuzi. Hawezi kushinda akiongea habari za wokovu. Anawaambia watu vitu vingine ambavyo hata havistahili kuwepo. Tunapaswa kuambia watu juu ya habari ya wokovu tulio nao. Namfurahia mtu mmoja kwenye Biblia aliyekutana na Yesu. Baada ya kukutana naye akamponya, alikuwa kipofu. Na wale Wayahudi walipomuona wakamuuliza, nani amekufanya hivi? Akamwambia kuna bwana mmoja huko amefanya, waambie watu kwamba hajakuponya. Akawauliza, kwani kuna tatizo gani lililotokea? Mimi ninajua nilikuwa kipofu na sasa nafanya nini? Naona. Akamwambia, usitake kukaa unaambia hivi. Kakaondoka. Wakakafuata tena. Wakakaambia usiwaambie watu juu ya huyo mtu kwamba amekuponya. Kakawaambia, jamani, mimi kuna tatizo gani? Wazazi wangu hawana shida na mimi sina tatizo, ila ninachojua nilikuwa kipofu, nimefanya nini? Nimeona. Baadaye walipokazonga zonga sana, kakawaambia neno moja tamu sana, huwa nalifurahia. Hivi na ninyi mnataka kumwamini? Wakageuka na kugeuka, wakakacha. Ah, wewe nani amwamini huyo? Wakaondoka. Kuna maadui wanakusumbua kwa sababu haujawathibitishia wewe ni nani. Bwana asifiwe. Watu wanakushawishi kunywa pombe kwa sababu haueleweki kwao. Lazima ufikirie uone wanakutongoza kwa sababu gani. Wewe binafsi, sura yako, muonekano wako, mipango yako iko wazi, inawashawishi, inawaonyesha wewe unaweza kuambiwa. Na wakianza kuzungumza na wewe, wanajibizana na wewe, wanachati na wewe kwenye simu, na unawajibu, unawaeleza Vizuri, unaeleweka. Na ndio maana hawana shida na wewe. Haujui kama nimeolewa, sio kwamba hatujui kama umeolewa, ila una sura ya kutongozwa, ndio unavyoonekana. Lakini kama utasimama kwenye level inayoonyesha ya kwamba nina wokovu, maana yake anapoongea jambo la kipuuzi, wewe unaongea jambo la maana. Hicho ndio kitu cha msingi kinatakiwa kuwepo. Lazima kujua, wanakushawishi kunywa pombe, unafanana. Hakuna kitu, unakufanana. Wanakupigisha stories za uongo, ndio kwa sababu unafanana uongo. Lakini wakikujua jinsi ulivyo, wanakupotezea. Kama hivi, achana na huyo, ilishachanganyikiwa hilo, eti najiitaka nilokole. Wanakuogopa, lakini unapaswa kuambia habari ya wokovu ulio nao, wajue unamwamini nani, unamtegemea nani, unamtumikia nani, na unaishi maisha ya aina gani. Tusimame. Nataka nikae naye kwa mazungumzo za nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tunakushukuru sana Bwana kwa neema ambayo umetujalia kutupa siku ya leo, majira haya na nyakati hizi. Wewe ni Mungu usiyepungua katikati ya maisha yetu. Asante kwa hiki ambacho Mungu unaendelea kutupatia sisi watumishi na watoto wako kujifunza katika neno lako. Ni kweli tunapaswa kuwaambia watu wengine juu ya wokovu tulio nao, na sio kuwaeleza watu juu ya dhambi tunazoziishi, lakini tunapaswa kuziacha dhambi na kuishi kwenye wokovu na kuwaeleza watu wengine maisha ya wokovu ambayo Kristo ametupatia, ili tuwaeleze. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake wataanzia Yerusalemu, wataenda Yudea, watasafiri mpaka Samaria na hata miisho ya nchi, wakiwaeleza juu ya habari ya wokovu unaopatikana katika Yesu Kristo. Unatoa wito watu tuache dhambi, tuishi kwenye maisha ya wokovu. Na wewe unayetusikiliza na kutuona, tunaomba tuzungumze machoni pako na kukueleza ya kwamba acha dhambi, ishi maisha ya wokovu. Patia nafasi Bwana, beba wokovu wake, watangazie watu wajue ya kwamba yupo Yesu anayeokoa, yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anayebadilisha, yupo Yesu anayegeuza, yupo Yesu anayetenda mema, yupo Yesu anayewaleta watu kwa Bwana, ili tuishi kama kusudi la Mungu lilivyo. Bwana Yesu, hatutatumia uganga kwenye biashara, hatutatumia uchawi kwenye kazi zetu, bali tutakutumia wewe Baba. Wewe ni Mungu na ni baraka katika maisha yetu. Tusaidie kuvuka katika vita, tusaidie kushinda kwenye mambo yanayotugeuka. Bwana, wapo wengi, wengine tunaishi nao, wengine majirani, wengine ni ndugu zetu, wengine ni watu wa karibu. Tunawaombea mbele za macho yako. Nenda Bwana ukawaguse mioyo yao, akili zao na fikira zao, wakamwamini Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yao, wakayaishi maisha ya wokovu, wakatembea katika baraka, wakatembea katika nguvu, wakatembea katika mamlaka, wakatembea katika ishu yako Bwana. Mfalme, uzao wa Mungu unapaswa kuishi kwenye maisha yetu tunapoudhihirisha wokovu katika maisha yetu. Tunaomba uzima na uponyaji Bwana katikati ya wagonjwa wanaoishi kwenye familia, wanaoishi kwenye mahospitali sasa wamelazwa, wanahudumiwa. Kwa jina la Yesu, nenda waponye, nenda walinde, nenda wasimamie, jifunue na kujionyesha katikati ya maisha yao. Usiwaache Bwana, maana unawajua, maana unawafahamu. Lisaidie kanisa, Lendelee Mungu kukuona, wasaidie watu waliochoka kuja kwenye maombi, waliochoka kuhubiri, waliochoka kukutangaza, waliochoka kukuabudu, waliochoka kuja kanisani. Rejesha mioyo na akili zao ili wakupende na kukutegemea. Wamebanwa kwenye mambo na shughuli nyingi mbalimbali, hata hawawezi kukukumbuka Kristo, hawawezi kukumbuka maisha ya wokovu. Nenda uzungumze nao, wageuze, walete katika wokovu wako. Tunawaombea Bwana kwa maisha yao, tunawaombea Bwana katika akili zao, tunawaombea Bwana katikati ya mpango yao. Nenda ukawalete wakubwa na wadogo. Bwana, zungumza na wao, watoe watu katika changamoto walizo nazo, walete waishi katika swala la wokovu. Tuishi maisha ya kiushuhuda na kielelezo mbele za macho yako. Tunakupenda sana Bwana Yesu, tunahitaji neema yako Bwana, tutendee muujiza Bwana, tupatie baraka katika biashara, tupatie baraka kwenye kilimo, tupe baraka kwenye kazi, tupe baraka kwenye ajira, tupe baraka kwenye wale tunaotafuta kazi. Bwana, tusaidie kupata maeneo yanayoweza kuungana na sisi katika nafasi zetu. Ninakuhitaji Mungu, tusaidie, tubarikie katika siku nzima ya leo, tupatie nafasi na muda kutoka kwako Baba. Unatupenda sana, tufundishe nasi Mungu tukauishi wokovu mbele ya maisha ya watu wengine, nao wakapate kuona wokovu katika maisha yetu. Tunakupenda sana Bwana, tusaidie na utuvushe. Rehema na baraka zako zikawe katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tembea na jina hili la Yesu siku zote, ndiyo ngome jaribuni, uwezo maombini, jina la Mwokozi, furaha mbinguni, jina la Mwokozi, tumaini la watu. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.